Wa Mungu wakati Eliya ilikuwa kuamini Eliya wakati Eliya alikuwa hai duniani. Wokovu wa Mungu wakati Habakuki ilikuwa kuamini neno ambao Habakuki alikuja naye wakati ambao Habakuki alikuwa hai duniani. Wakati wa Yesu Kristo wokovu ilikuwa wakati unaamini nabii ambao Mungu alituma ambaye alikuwa Yesu wa Nazareti na ujumbe. Wokovu wakati wa Paulo ilikuwa kuamini neno wote ambao Paulo alikuwa anasema wakati wake. Wakati wa Ireneo, neno la Mungu kuokoa wanadamu ilikuwa neno ambao Ireneo alikuwa anahubiri. Wakati wa William Branham, neno ambayo William Branham alikuwa anahubiri ndio pale kulikuwa na wokovu wakati alikuwa hai duniani. Na leo wokovu wa Mungu sio tena kupitia madini, lakini kupitia nabii ambao Mungu ametuma watu wenu na ambao leo ni Kacou Philippe. Kuna nabii ambao Bwana Yesu Kristo alitangaza katika Biblia, na shetani anapusha macho watu wengi na kuaminisha watu kwamba hakuna nabii tena baada ya Yesu Kristo. Mnazaliwa mna tena makanisa wanawaambia kwamba hakuna nabii tena baada ya Yesu Kristo. Ni uongo. Maandiko ambayo nasoma hapa inasema kwamba Mungu anatoa kwetu manabii, na baada ya Yesu Kristo Mungu alituma manabii mengi, na wakati ule ndio ilikuwa wokovu wa Mungu wakati nabii alikuwa hai duniani. So leo kuna nabii mmoja duniani ambaye ametumiwa, ambaye ni nabii Kacou Philippe, ambaye yeye anakuja na neno la uzima wa milele. Pasipo yeye hakuna nuru, pasipo yeye hakuna uzima wa milele, pasipo yeye hakuna wokovu. Hata kama unaenda makanisa yote haya, ni kwamba ni njia ya jehanamu, ni nyavu ambayo inapeleka watu wote jehanamu. Mungu anakuwa tu watu wake kupitia manabii na nabii leo kwa hii kizazi ambao anakuja na ujumbe ili apate kuokoa wanadamu ambao ni Yesu Kristo kupitia nabii wake. Leo ni Kacou Philippe, na ukikataa nabii Kacou Philippe utaenda jehanamu. Ndio maana tunakuja kutangaza Kasongo mzima ili Kasongo ajue kwamba wokovu wa Mungu ni kupitia nabii wa kizazi. Biblia inasema kwamba pasipo nabii Mungu hawezi kuokoa. Sasa ikiwa pasipo nabii Mungu hawezi kuokoa, je, unaamini nabii gani wakati wako? Yesu anasema mtu hawezi ishi na mkate bali kupitia neno inayotoka kinywa cha Mungu. Kumbe kinywa cha Mungu ni nabii duniani. Hata Biblia ambayo tunasoma ni kitabu ya vitabu ya manabii. So sio kitabu ya wachungaji, sio kitabu ya warevera, sio kitabu ya bishop, bali ni kitabu ya nabii. Na kama katika Biblia kulikuwa manabii, na wakati wetu vile kuwa nabii. Na ikiwa nabii katika Biblia walikufa wote, na sisi vile wewe na mimi tulikuwa hai duniani, tulikuwa na nabii. So kila watu wajua kwamba Mungu anaokoa watu kupitia nabii. Mungu hawezi kuokoa mtu kupitia dini. Mungu hawezi kuokoa watu kupitia kitabu kitakatifu ama Qur'an ama kitabu Biblia. Katika Biblia hakuna pale ambapo Mungu aliokoa watu kupitia dini wala kitabu kitakatifu. Katika Samueli 1 Samueli 8 watu walikataa nabii, walikataa Samueli, lakini Mungu alisema na Samueli kwamba acha watu ambao wanakataa wewe, kwa sababu sio wao wanakataa, sio mimi wanakataa, yaani sio wao wanakataa, lakini wanakataa mimi ili nisitawale juu yao. Yaani kukataa utawala wa Mungu duniani ni kukataa nabii. Na watu wanakataa nabii, utaomba, utafunga, yaani utasoma Biblia mwanzo mpaka mwisho, utafanya mema na watu, lakini utaenda jehanamu, kwa sababu hakuweza kutambua nabii ambaye Mungu atuma wakati yako. Kwa sababu nabii ndio njia ya paradiso, nabii ndio nuru duniani, nabii ndio wokovu, ili apate kuokoa wateule wa Mungu wapate kuokoka. Kwa maana huyo utaanza hapa ninyi kwenu kwamba hakuna wokovu nje ya nabii Kacou Philippe, hakuna wokovu mbali na nabii Kacou Philippe, hakuna nuru mbali na Kacou Philippe. Leo ni Yesu Kristo Bwana okoa, ndio, lakini Yesu Kristo huyo ni roho ili apate kuokoa wanadamu leo. Hata roho ile haiwezi kuja kwako, bali roho itavaa mwili ili apate kuhubiri kwako Injili. Roho itavaa mwili duniani. Hata sisi Yesu Kristo afike ili apate kufa ajili ya dhambi zetu msalabani, alichukua mwili ili apate kuokoa watu.
Wakati.